Sasa malengo na vipaumbele vya kimataifa vya kimkakati vya mamlaka sasa ni vipi? Moja ni tutaendelea kuwajengea uwezo wataalamu wa mamlaka katika kusimamia na kudhibiti milipuko ya visumbufu kwa wakati, kwa sababu teknolojia zimebadilika. Kwa hiyo na wakaguzi wetu au maafisa wetu tunaendelea kuwajengea uwezo kwa njia ya mafunzo. Kitu kingine tunalenga kutumia teknoloji ya wanaita DNA technology katika kutambua aina za wadudu na magonjwa ya mazao ili kuwa na udhibiti endelevu. Hii ni nini? Kwa sababu ukiwaangalia kwa mfano inzi weupe, ukiwaangalia inzi weupe wale wapo kwenye mazao, kwa macho huwezi kuwatofautisha, lakini ukifanya kipimo cha DNA unakuta kumbe ni aina tofauti, labda kuna aina kama 7 ya wale inzi weupe, na kila aina inadhibitiwa kwa kiuatilifu tofauti. Unaona? Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunapima, tunatumia hicho kipimo kubaini aina mbalimbali za inzi weupe tulionao ili tuweze na kuwa na usambazaji au utumiaji wa viuatilifu kimkakati. Yaani unapeleka kiuatilifu sahihi kwenye eneo sahihi. Kwa mfano labda Shinyanga, aina ya inzi weupe walioko pale ni aina hii. Sawa? Kwa hiyo unapeleka tu kile kiuatilifu ambacho kinafaa kwa aina ile. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ndio tunakuwa na udhibiti endelevu, lakini pia itatuondolea hata itapunguza sana uwepo wa viuatilifu bandia na malalamiko ya wakulima kwamba hiki kiuatilifu umetuletea ni feki, kumbe sio feki, ila kimetumika kwenye aina ya mdudu ambayo sio yenyewe. Kwa hiyo hiyo tutafanya na nunua hivyo vifaa, na bahati nzuri hiyo teknolojia ilianzia hapa hapa Tanzania. Yeah. Malengo mengine ni kuweka mfumo wa ufuatiliaji wa viashiria, yani early warning system ya uwepo wa milipuko wa visumbufu. Badala ya kusubiri mpaka tatizo litokee and then mnakimbia kwenda kulidhibiti. Kwa hiyo tutaweka na kuimarisha hii mifumo ya early warning ambayo inatoa taarifa kwamba kuna kiashiria cha kuwepo kwa visumbufu aina fulani sehemu fulani. Kwa hiyo mnaenda kudhibiti kabla hilo tatizo halijaleta madhara. Nyingine ni kuendelea kufanya ukaguzi wa mara kwa mara wa viuatilifu. Kwa hiyo tutaendelea kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kwa viuatilifu kwa watengenezaji, wasambazaji, wauzaji na watumiaji ili kupunguza athari za kuwepo kwa viuatilifu bandia. Lengo lingine, tutaimarisha kituo chetu cha karakana ya ndege za unyunyiziaji viuatilifu ambacho kiko pale Arusha ili kufanya ufuatiliaji wa mara kwa mara kwa visumbufu vya mlipuko na kuweza kutoa udhibiti kwa wakati. Malengo mengine ni kufanya utafiti kwenye vinasaba ili kukidhi ubora wa mbegu zenye kuhimili magonjwa na visumbufu. Lakini pia nimesema mwanzoni pale tumepata ithibati kwenye maabara ya viuatilifu, lakini sasa tupo kwenye mchakato wa kupatikanaji wa ithibati katika maabara ya afya ya mimea. Tukiwa na ithibati kwenye viuatilifu na afya ya mimea, basi tunakuwa tuko sawa kwenye maeneo yote. Lakini pia mamlaka inategemea kuanzisha maabara ndogo kwenye vituo 17 vya ukaguzi mipakani. Hizo zinaitwa mini labs. Ni maabara ndogo, inakuwa ukubwa wake ni nusu ya chumba hiki, lakini inapewa vifaa vyote ambavyo vinamwezesha mkaguzi Kuweza kutambua aina zote za visumbufu ambavyo vinapita pale kwenye sampuli na kwa kutumia teknolojia ya kisasa kabisa. Nyingine tunategemea kuimarisha maabara ya tissue culture kwa ajili ya mimea, na hii ni muhimu sana, ni kwa ajili ya mimea hasa ambayo inatokana na vipando. Lakini tuna mamlaka pia inatengeneza kanzidata ya visumbufu vya mazao mkakati kwa ajili ya kuwezesha na kuharakisha upatikanaji wa masoko ya kimataifa na kikanda. Kwa mfano labda China wanataka parachichi kutoka Tanzania. Swali la kwanza wanauliza, visumbufu vilivyopo kwenye parachichi ni vipi? Kwa hiyo tunaenda tu kwenye kanzidata pale, tutasema hii, je, hii mnayo? Tunasema hii kwetu kwa haipo. Hii mnayo? Haipo, basi leteni. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kinasaidia katika kuharakisha masoko.